Na hawalipi wa
Sasa tutabadilisha mambo ya hii factory yetu ya miwa hapa. Nyinyi mko tayari tubadilishe maneno hapa? Mko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari kubadilisha maneno hapo. Basi. Na nimekubali vile vile, nimepeleka katika baraza la mawaziri ile madeni yote ambayo iko yenu hapa karibu bilioni 7. Kama serikali tumesema hiyo deni yote tunaifutilia mbali, ndio hii factory ianze upya na ianze bila madeni yoyote. Mnanielewa? Na bunge imepitisha hivi majuzi, na mimi nataka niwaambie in the next 1 or 2 weeks tutatangaza rasmi vile hii kampuni itaendeshwa ndio iwe manufaa kwa wakulima, wafanyikazi na uchumi wa sehemu hii ya Migori. Tumeelewana? Huyu Nyamita mbunge wenu alikuja amenisukuma. Huyu Nyamita ameniambia kuna mahali inaitwa Piny Owacho na hawana hospitali ya kutosha. Nikamsaidia, nikamwambia mimi nitakujengea hospitali. Hapa tumeweka karibu shilingi milioni 50 katika hii hospitali, 53. Tunaelewana? Lakini vile mimi nimekuja nikaona nyinyi mko watu wengi kweli. Nyinyi ni watu hapa Piny Owacho ama kuna watu kutoka mahali ingine? Kuna watu wamewatembelea ama nyinyi ni watu wa hapa? Nyinyi ni wenyeji hapa? Hakuna wageni? Wageni ni mimi. So kwa sababu nimeona mko wengi, wacha nitamuongezea hiyo pesa. Mimi naona sasa nyinyi watu mko wengi. So nitaongeza pesa ya hospitali yenu mpaka milioni 100. Na nimeongea na gavana wetu huyo Ochilo Ayacko. Pia mimi nataka nitapatia microphone baadaye aniambie, kwa sababu hii kazi ya hospitali ni kazi yake. Mimi nimekuja tu kumsaidia. Si namna hiyo? Lakini yeye ameniambia atachota kitu. Ndio hii hospitali tujenge, tuikamilishe, ndio iweze kufaidi watu wa hapa Piny Owacho. Hii Piny Owacho maana yake ni nini? Eh? Ati dunia imesema? Siku gani ilisema? Na ilisema nini? Akijiji watu mko na maneno. Okay, dunia imesema, mimi naona dunia imesema tu sawa. So ya pili, tumekubaliana pia mambo ya afya. Tunataka kuhakikisha kwamba afya inapatikana kutoka kule chini kwa kijiji. Na ndio sababu huyu governor wenu na county government ya hapa Migori wame-identify community health promoters 2,700. Na mimi nimesema hawa community health promoters wote wa hapa Migori nitawapatia equipment ya shilingi milioni 54 ili, tunaelewana, ili wawe na vifaa ya kuja mpaka kijiji yenu, wapime sukari, wapime pressure, wapime ile mambo ingine yote, hata kabla ya kwenda hospitali wakuambie pale nyumbani iko shida gani. Nyinyi mnanielewa? Ndio tuanze kushughulikia mambo ya matibabu mapema, ndio watu wengi wasingojee mpaka wamekuwa wagonjwa zaidi, wanafika hospitali, gharama inaenda juu, alafu shida inapatikana. Nyinyi mnanielewa? So mimi nataka vile vile niwaambie, mama mboga, ngojea, ngojea kidogo. Niko na maneno yenu. Unajua hawa mama mboga, unaona vile wamebeba mboga? Wanajua huyu mtu ni wa mama mboga huyu. So relax. Sawa sawa, niko na maneno yenu nitasema tu saa hii hapa. Msiniharakishe sana. Hata mimi naweza kulala hapa, mtafanya nini? Kwani mtadu? Nikiamua kulala hapa iko shida? Blanketi tu ndio sijabeba. Mtanipatia? Haya. So Tumekubaliana hivyo. So mambo ya afya ndio hivyo, na tunataka tuhakikishe ya kwamba kila mwananchi, hakuna mwananchi anauza mali yake, hakuna mwananchi anauza ng'ombe yake ati kwa mambo ya matibabu ya hospitali. Tunataka kuhakikisha ya kwamba mambo ya hospitali inakuwa accessible na mambo ya hospitali inakuwa